Lenyewe jamani, Jasi jana unanitania.
Dadangu, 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 dadangu,
Nani atakuja Kizota kunitania mimi? Oh! Oh!
dadangu, dadangu mie, mdogo wangu mie, mdogo wangu mie, mdogo wangu mie, Letema jamani.
Jasi jana ananitania. Jasi jana ananitania jamani. Oh! Oh, bora ungeumwa. Oh!
Oh, baba nakuja kuangalia na kutomela mdogo wangu jamani, Justini wangu mkubwa mwenzangu, baba ametuacha jamani.
Pole. Pole. Pole Jasi. Oh! Unarudia mara tatu, nikasema ngoja niende msibani. Oh, Mungu wangu. Oh, Mungu.
Kanizalia mimi dada yangu, mdogo wangu mie, Letema wangu, Letema umebeba jina la ukoo wangu, Letema baba, Letema mdogo wangu mie, najua umekuwa.
Tema, Letema umenyamaza babu yetu. Babu umenyamaza babu. Babu umenyamaza babu.
Ndugu yangu Ndetema nimepanga kwake, huwa tunashirikiana, akiwa akirudi anagonga mlango, mimi nimesharudi. Sasa kuanzia jana kwenye saa 2 hivi akanitengenezea mlango, nikamwambia mlango wangu umeshika chini, akanitengenezea mlango akamaliza. Akasema nisikia nimechoka, akaenda ndani akalala. Basi usipofika usiku mkubwa sana, kama saa 8 hivi, akasema ajisikia amechoka, akawa anakohoa sana ndani kwake. Hatujafuatilia kwa sababu kifua alikuwa anakohoa mara kwa mara, hatujafuatilia. Sasa hivi ifika asubuhi, mimi najua tu analala, ifika saa 1 anaenda zake kazini. Shangazi yake akamuona ameenda kazi, ameenda chooni. Sasa alivyorudi mimi sikumuona. Imefika saa 3 saa 4 nashangaa tena haamki. Nikabidi nikamuite shangazi yake, anakaa nyumba hiyo hapo. Kwenda kumuita shangazi yake, akaingia huko ndani, akawa anamuita Ndetema, Ndetema. Nikaona mbona huyu anamuita sana, ndio nikaingia na mimi ndani, tukamkuta yuko chini, damu zimetoka puani. Ndio hivyo tu.
Kwa haraka haraka ulivyomuona wakati amelala chini na damu zinamtoka puani, kwenye akili yako ulifikiria nini kwa haraka haraka?
Mimi nilichukua hatua tu kwenda kumuita. Kuna mama mmoja hapo mpangaji mwenzangu naye anakaa upande wa kule, nikaenda nikamuita. Basi na mama yake mdogo anakaa hapa, ndio tukaenda tukamuita. Ndio wakamwangalia wakasema huyu ameshafariki.
Alikuwa ni mtu wa aina gani wakati yuko hai mnavyoishi kila siku?
Hana shida yoyote kwa sababu yeye alikuwa anafanya zake shughuli zake Kizota. Anarudi tu jioni, anapika zake, anakula, analala.
Poleni sana.
Asante.
Mimi kwa majina naitwa Hector Stefano Matonya, ndio mwenyekiti wa mtaa huu wa Mnyakongo, kata ya Nkuhungu. Leo asubuhi kutokea na msiba wa huyu ndugu yetu ambaye ametutoka, lakini changamoto kubwa ambayo tumeiona kama familia ni alikuwa na dozi ya kifua kikuu, lakini changamoto yake alikuwa anakunywa pombe kali. Kwa hiyo tatizo lililotokea, alikunywa pombe kali na kula chakula chochote na akasababisha mauti yake, ambapo damu ilitoka mdomoni na puani ndio kufikia mauti wake. Anaitwa ndugu Letema Matonya. Matonya Letema Letema Matonya Letema Matonya Letema. Hivyo kama mwenyekiti tumeomba vijana wetu wasikae peke yao, kwa sababu alikuwa anaishi yeye kama yeye peke yake, hana mwenzake. Angeweza kuwa na mwenzake wa kuishi naye, labda angeweza kutoa taarifa mapema na tukaokoa maisha yake, kumpeleka hospitali haraka, lakini aliendelea kuishiwa nguvu mpaka kutoka zile damu na kufariki dunia.
Pengine anaweza akawa na umri gani labda?
Umri wake kama miaka 48.
Una maswali mengine?
Kwa majina anaitwa Jesi Matonya Letema.
Yaani hapo unaweka kichwa kikae chini, damu inapanda kichwani, mwache kichwa kikae chini.
Huyu ni mdogo wangu. Hapa tulipo ndo kwenye shina kwetu.
Kichwa kiende chini.
Alikuwa na chumba hapo, alimpa chumba anaishi hapo.
Kikae tu mwekeni nguo.
Nilikuwa shuleni tu kwenye biashara, nikaitwa na mama mzazi, mamangu mzazi. Mamangu ndo wa kwanza, mama yake yeye watatu kuolewa.
Miaka 50.
Ehe, kwa hiyo nimeitwa kifo tu, nimemkuja nimemkuta kalala. Ye marehemu anaitwa Justin Matonya Letema.
Na mimi
Kitu gani kikubwa ambacho unakikumbuka kutoka kwake wakati wa uhai wake?
Wakati wa uhai wake nakumbuka aliyokuugua kifua, akapata matibabu, akapata nafuu, akawa anafanya shughuli zake tu. Tena baadaye akaugua, akapata nafuu. Kwa hiyo akawa anajifanyia tu shughuli zake mpaka leo mauti umemkuta.
Alikuwa labda hana familia, labda mke na watoto?
Mke na watoto alikuwa tu nao dakika mbili wakaachana. Muda mrefu alikaaga majengo pale, akawa na mama mmoja lakini hawakuzaa naye. Ndio baadaye akarudi hapa nyumbani alipo mama yangu mzazi na shangazi. Maki baba yetu ametangulia mbele za haki. Kwa hiyo hapa alikuwa kwenye shina la ukoo wetu.
Ana umri gani bibi?
Nakumbuka alizaliwa 76, mwaka kama 76.
Miaka 50.
Kitu kama 1976.
Ana miaka 50.
Huyu marehemu ni mtoto mdogo wangu. Mimi naitwa Katekist William Daudi Kutimwa Milala, naishi hapa Nkuhungu.
Endelea.
Na nilisikia leo msiba, walinipigia simu vijana wangu hawa wa dada zake kwamba fulani amefariki, Justin amefariki. Ndio nimekuja sasa hivi nikakuta watu wamejaa, lakini sina shaka kwa sababu yeye alikuwa na ugonjwa wa TB muda mrefu.
Pengine kitu gani kizuri ambacho unakikumbuka kutoka kwake wakati wa uhai wake?
Mambo mengi tu aliyokuwa anayafanya mengi, na siwezi kueleza yote sababu hapa bwana nimekabwa na mawazo mengi. Kwa hiyo niishie hapo tu kwamba nilikuwa namtambua na sina mashaka na kifo chake kwamba amekufa ni sawa kwa sababu ya ugonjwa basi. Kwa sababu anaishi peke yake ndio maana hakuweza kupata taarifa mapema. Angekuwa wawili wangetoa taarifa.
Asante sana.
Hivi wanaweza kuhoji, unaweza kuongea?
Au unasemea wide au close up?
Mimi nachukua wide.
Mimi napiga wide tu.
Sasa wide sana.